Habari mtazamaji wa Jehova Jire TV, ni siku nyingine tena tumekutana The Queen's Voice in the building, na nikwambie 2025 ni msimu mwingine wa The Queen's Voice kuhakikisha kwamba tunajifunza kwa pamoja, lakini pia una gain vitu vipya kwenye maisha yako. Na Jehova Jire TV Queen's Voice utaipata siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, na uko na mimi the one and only Miss Annie WG. I'm not alone on my left side.
Na mimi ni Malkia Witness Peter.
Oho, karibu sana, tuendelee kuwa pamoja na tukwambie kama ilivyo, ilikuwa ni msimu wa pili, tupo na mama yetu mzuri, kipenzi, mlezi, lakini pia ni educator. Mimi sitaki kumaliza maneno yote, kuna wengine labda wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii, na natumai leo utakuwa na furaha kubwa sana kuwa naye katika The Queen's Voice. Mama, karibu sana.
Yes, mama. Asante sana, asante sana.
Yes, kwa faida ambaye nakutazama sasa hivi, tuambie who are you, wewe ni nani na ujitambulishe.
Okay. Nikijitambulisha, my highest rank in the world, I'm a mother.
Yes.
Mimi ni mama. Mimi ni mama, mimi ni mlezi, mimi ni psychologist, mimi ni mwalimu.
No.
Hivyo ndio vyeo vyangu. Na napenda sana maisha ya vijana.
Okay.
Kama nilivyosema, mimi mama, mimi ni mlezi, kwa hiyo maisha yangu yako around hapo kuhakikisha vijana wanaishi maisha yenye tija, wanaishi maisha yenye raha na maisha yenye mafanikio.
Kabisa. Kuna mwingine ya pengine anakufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina la Aunty Sadaka. Is that your real name? Ndo hilo hilo jina lako?
Okay. Jina langu mimi ni Sadaka.
Okay.
Nimezaliwa nikapewa jina la Sadaka ambalo sijui kwa nini nilipewa, bibi yangu naambiwa ndio alinipa hilo jina, na wakati ninafanya kazi na vijana sasa ndio jina la anti likainuka, kwa sababu wengi walikuwa nilianza kazi nikifanya kazi na watu wa karibia familia. Sasa wale kwa sababu wameshazoea nyumbani kuniita anti, anti, anti. Kwa hiyo wakaanza kuniita anti. Kwa hiyo vijana wote sasa waliokuja baada ya wao wakakubali jina la anti, and here Aunty Sadaka now ni brand.
Okay, karibu sana mama.
Asante sana. Asante.
Okay, kwenye vyuo vyako wewe ni mama lakini pia ni mlezi katika mitandao umekuwa unawalea vijana wengi sana karibia dunia nzima.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hiyo baraka.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya mama na mlezi, ama mama mzazi ni nani?
Okay. Nataka tumwangalie mzazi. Mzazi ni yule mtu ambaye ametoa mtoto, Mungu amemjalia, amepata baraka, amempa uzazi na akabeba mtoto au baba akaweka mbegu.
Okay.
Sawa. Yule ndio tunamuita mzazi. Lakini mlezi ni yule ambaye anahakikisha ustawi wa mtoto. And ni bahati mbaya sana, unaweza ukawa mzazi lakini usiwe mlezi.
Okay.
Na pia unaweza ukawa wewe sio mzazi lakini ni mlezi. Kwani tunatofautishaje hapo? Pale ambapo nafsi yako inaguswa kuhakikisha ustawi wa watoto. Kwa sababu ustawi sio tu chakula, malazi na mavazi.
Okay.
Hili ni jambo ambalo mzazi yoyote, mtu yoyote anaweza kufanya. Lakini je, unaangaliaje ukuaji bora wa huyu mtu? Sio tu ukuaji bora wa mwili, lakini ukuaji wa nafsi yake. Nafsi yake inakuwa ya namna gani? Anaishi namna gani? Matatizo yake yanapoingia unayabeba namna gani? Uwezo wako wa kumuelewa yeye kama binadamu, sio kama watoto wengine. Uwezo wa wewe kumuelewa yule kama binadamu na mahitaji yake ya kibinadamu, hiyo ndio inayokupa nafasi ya kuwa sasa mlezi. Kwa hiyo wako wazazi ambao wamefanikiwa kuwa wazazi na walezi, na wako walezi ambao hawajawahi kuwa wazazi lakini wamefanikiwa kuwa walezi. Yes.
Yes, kabisa. Na kuna yule ambaye unakuta mtoto anajitambulisha, huyu ni baba yangu mzazi, huyu ni mama yangu mlezi. Kunakuwa kuna utofauti gani?
Anapokuambia huyu ni babangu mzazi na huyu ni mamangu mlezi, maana yake ni kwamba huyu ndiye baba aliyemzaa, sawa, na huyu ni mama mlezi, ni ambaye hakumzaa, lakini kwa sababu namna moja au nyingine amepata nafasi ya kuwa na baba. Kwa hiyo huyu mama ndiye aliangalia malezi ya huyu mtoto. And Wengi tunadhani hiyo mtoto kukutambulisha wewe ni mama yangu mlezi au baba yangu mlezi sio kitu ambacho kinakuja kirahisi.
Mm.
Ndio sababu tunasema kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza kuna father na kuna dad.
Yes.
Sawa. Yes, kuna father, wewe ni father au wewe ni dad.
Mm.
Alafu kuna wewe ni dad au wewe ni daddy.
Mm.
Umeona?
Mm, yes.
Kwa sababu zinabeba hisia tofauti.
Okay.
Mtoto anapokuangalia as a father, maana yake ni kwamba kuna certain connection ndani yenu ambayo inajenga urafiki ya kumfanya wewe yeye awe relax na wewe mpaka kuweza kuweka na mapenzi namna anavyokuaddress.
Yeah.
Wewe ni he's my father, imeishia, oh, he's dad. Umeona?
Yeah, yes. Mm, mm.
Yes. Kwa hiyo unapomuona mtu amemuona mtu macho yamewaka na mwili umekubali, unajua kabisa kwamba huyu na mtoto wako vizuri.
Mm. Yeah.
Lakini unamuona mtu anaingia, mtoto ghafla anabadilika, hata namna alivyokaa anajiweka sawasawa, unajua kabisa huyu mtoto na huyu aliyeingia hawako kwenye mstari mmoja.
Mm. Mstari. Mm.
Kwa hiyo huyu ambaye akiingia mtoto anabadilika na kurudi kusinyaa, yule hawezi kuwa dad.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Lakini yule ambaye mtoto yeye anaingia, mtoto anachanua, oh, definitely that's a dad.
Mm. Okay, kwa namna hiyo umekuta kuna wazazi wengine unakuta ni wazazi kabisa wa watoto, sio walezi. Wamekuwa na tabia tofauti ambazo zinapelekea kuwaumiza watoto wao binafsi, lakini pia zinawaathiri kisaikolojia, lakini pia hata shule wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu tu ya baadhi ya tabia ambazo wazazi wamekuwa nazo. Kwa namna hiyo, ni tabia zipi ambazo mzazi ama mlezi anaweza kuwa nazo zikamuumiza mtoto?
Natamani niangalie kitu kimoja muhimu sana.
Okay.
Tunapoongelea tabia ambazo zinaweza zikamharibu mtoto, ni lazima niweke disclaimer.
Mm. Okay.
Hakuna mzazi hata mmoja ambaye anafanya kitu kwa nia ya kumuumiza mtoto wake. Hakuna, hakuna. Na watoto wote wanaonisikiliza huko, hakuna mzazi ambaye, wako wazazi ambao ndani yao wana maumivu ambayo wameshindwa kuya contain.
Okay.
Kwa hiyo anafanya vitendo kwa namna ambavyo yeye anajiona yuko sawa.
Mm. Mm.
Lakini sasa tunatofautiana wapi? Kwenye maono na mapokeo. Kile anachokifanya mzazi, je, mtoto anakipokea namna gani? Mtoto anavyokipokea ndiyo aidha kinaweza kuleta madhara au kinaweza kujenga.
Mm.
Unaweza ukafanya vitu vyote sawa, lakini mtoto wako akawa na mapokeo ambayo hayamjengi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingi sana vya kumfurahisha, lakini yeye asivipokee kama ni vitu vya kumjenga.
Kabisa. Mama, kabla hatujakwenda mbali, umezungumza hapo kwa ufupi, kuna mwingine anasikiliza hapa, tabia ni nini?
Tabia ni namna ambavyo tunawaza na ni namna gani tunaweka mawazo yetu kwenye matendo yetu.
Eh. Okay. Mhm.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo tunavifanya consistently, yani tunavifanya kila wakati, ndivyo vinavyotengeneza tabia, ambavyo nimesema ni lazima vinatoka kwenye namna tunayowaza na jinsi gani hisia zetu zinapelekea mapokeo na matendo yetu.
Mm. Okay.
Ile ndio inatengeneza tabia.
Mm. Tabia. Aha, okay, maana kuna msemo mmoja anasema tabia hujenga mazoea. Kuna uhusiano kati ya tabia na mazoea?
Tabia hujenga mazoea.
Mm, mm.
How do I explain that? Tabia hujenga mazoea.
Ndio.
Natamani nikwambie mazoea hujenga tabia.
Ah, mazoea hujenga tabia, yes.
Yes, mazoea hujenga tabia.
Mm, mm. Yes. Mm, mm.
Kwa nini tunasema mazoea hujenga tabia? Ni kwa sababu namna unavyofikiri ni hivyo hivyo kila wakati, na namna mapokeo yako yanavyopelekea matendo yako.
Okay. Mm.
Kwa hiyo utafanya kitu kwa namna hiyo hiyo, kwa mtazamo huo huo.
Okay.
Kuna muda ni mzuri, yes, na kuna muda itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo kwa sababu umezoea kufanya hivyo tangu ulianza kwa bahati mbaya mpaka yale mazoea ndiyo yametengeneza mwelekeo wako na mtazamo wako, Ndio sababu tunasema mazoea hujenga tabia.
Mm. Okay. Mm. Wea hujenga.
Wow. Kuna msemo mmoja wanasema kwamba mzazi hakosei. Umeona? Na kuna attitude nyingi ambazo wazazi wameonyesha kwa watoto na kwa namna moja nyingine mtoto anakuwa affected na maamuzi ya mzazi. Sasa swali langu ni hivi, Auntie Sadaka, ni kweli huo msemo watu wanasema kuwa mzazi hakosei?
Naomba niwe mkweli. It's very relative, yani inategemea na wapi. Sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo mzazi, kama nilivyotoa disclaimer mwanzo kwamba hakuna kitu mzazi anafanya kwa nia ya kumuumiza mtoto wake.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mzazi atakifanya kwa namna yake, kwa mapokeo yake na kwa mazoea yake, wakati akiamini yuko sawa kabisa. Sawa. Lakini kwa mimi ambaye niko pembeni, ambaye nina mtazamo wangu, nina vitu vingi, nina namna tofauti ya kuangalia maisha, nitamwangalia yule mzazi alafu nitasema rafiki yangu hapa amechemsha. Umeona? Kwa hiyo mzazi anakosea au mzazi hakosei, kwanza iko kwenye yule anayetoa hiyo judgment.
Yeah.
Lakini kama binadamu, sasa narudi kwenye the bottom of it, kama binadamu, mzazi pia ni binadamu. Kuna wakati tunafanya vitu tunakosea, tena tunakosea big time, tunachemsha, alafu mpaka mwenyewe unakaa chumbani alafu unasema du, I didn't do that.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ndo ushafanya na ushakosea. Kwa hiyo kwa wazazi wanaoniangalia, naomba niwaambie hivi, unajua kuna wakati sisi kama binadamu tunakosea sana kwa sababu tuna stress ndani yetu, tuna mitazamo tofauti na mitazamo ya watoto wetu, tuna mapokeo tofauti, alafu pia sisi tulilelewa zamani age go, sawa. Kwa hiyo zile ideals tunazozibeba tunaweza tukafanya kitu sasa hivi sio kikamuoffend tu mtoto, lakini kikamuumiza. Naomba niseme hivi, pale mzazi unapogundua umefanya kitu ambacho kimeumiza hisia za mtoto wako, mimi sioni tatizo la mzazi kumwambia mtoto samahani kabisa.
Auntie Sadaka, are you serious?
Najua nitapigwa mawe.
Mzazi unakosea, unamuomba mwanangu nisamehe.
I know this statement huko nje italeta matatizo makubwa sana.
Oh, yeah.
Yaani unapiga magoti kabisa mzazi unamwambia
Unaweza
No, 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 no.
mtoto.
usipige magoti au?
Come on, come on, come on, come on, hapana. Mzazi wako akikupigia magoti, labda ilifika point ya kufa na kupona, then anaweza akaenda huko. Lakini kukwambia mama, I'm sorry bwana, unajua nimekulapua makofi sababu ya hasira zangu. Umeelewa? Nimekupiga leo kwa sababu nimekuona unafanya vitu visivyokuwa na msingi. Kwa hiyo sikukupiga kwa sababu nakuchukia, lakini matendo yako yameniudhi. That's all watoto wanatamani kusikia. Na mimi I don't know, sijui whether ni nilivyolelewa au ni kazi yangu imenijenga hivyo. Mimi kwa kweli sioni aibu to say I'm sorry kwa watoto walio chini yangu.
My daughter.
Kwa sababu kuna wakati mimi kama binadamu huwa napata hasira, naweza nikafanya, naweza nikajikuta nimesukuma labda ndoo au nimefanya kitu, nimevunja vikombe.
Yeah.
Sawa. Sasa sometimes kuna watoto pale wanakuangalia and like, hey, sasa huyu mbona sasa hivi bahati nzuri nimeshakuwa na bibi.
Mama.
Sasa mbona bibi anafanya vitu? Kwa kuwa nikisha vuruga namna hiyo, then nikirudi kwenye my senses and I'll be like, bibi, I'm sorry. Na mimi as a binadamu umefanya kitu umeniudhi. Na huwezi kuamini that mimi kukubali kwamba mimi ni binadamu na nilichokifanya najua nimeumiza hisia zako, kinajenga mtoto namna kubwa sana kuliko tunavyotegemea. Pale ambapo nitabaki, ndio si nimempiga, mimi si bibi yake, mimi si mama yake, ndio nimempiga, sasa atanifanya nini? Tukumbuke yule ni binadamu ambaye ana maono yake, ambaye ana mapokeo yake.
Yeah.
Sasa ni namna gani ataenda kutafsiri nilichokifanya?
Yeah.
Kama sijaweza kukiweka sawa, ni sometimes nisilaumu kitu, atakuja kuchukua hatua gani.